Siku ya ndoa yako wiki moja iliyopita, ilikuwa tarehe ngapi?
15.
15 mwezi wa 11.
11, yes.
Ulifunga ndoa kanisa la Mwenye Heri Anuarite Makuburi.
Mm.
Na ndani ya adhimisho lile ulimkabidhi Askofu Mkuu hati ya wimbo wako wa Mkatoliki.
Mm. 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 Mm.
Ni kwa nini Askofu Mkuu Ruwa'ichi?
Okay. Mimi nimekuwa baba akiniambia kwamba una baba yako mkubwa ni askofu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia ni askofu yupi?
Mm.
Ruwa'ichi. Kweli?
Mm.
Ni ndugu yetu kabisa hivi. Sasa pindi nakuwa utoto na nini?
Mm, mm, mm.
Nikawa napenda, yani yeye ameniona nafikiri nikiwa mdogo sana, baada ya kuwa sasa utume na kuingia, unajua yeye mababa ya akishajitoa kwenye kanisa, kuwa karibu na familia ni amejitoa sadaka.
Mm. Mambo yakawa mengi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kutufahamu tukiwa ukubwani ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ana majukumu mengi na tayari ni sadaka kwa kanisa, amejisadaka kwa kanisa.
Mm.
Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa in return nasema lakini moyoni sipendi kuambia watu, yeye anajua yule bali yeye mzee.
Mm. Mzee.
Yeye ni mzee bana.
Mm.
Sasa tulikutana naye mara ya kwanza katika ukubwa, tulikutana naye hata katika namna ambayo sikutegemea.
Mm.
Walikuwa na mafungo sehemu fulani, ile sehemu mimi nikateuliwa kama first aider.
Mm.
Yes, nikiwa kama mhudumu, ikitokea changamoto mimi ndo ni solve ya kwanza changamoto ya kiafya.
Ah. Mm. Wewe ndo so. Mm.
Sasa siku ya kwanza nimemuona yeye, tayari unajua ameniona mtotoni, hawezi kunijua.
Mm. Eh.
Lakini baadaye nikamwambia, nikamwambia mimi ni fulani fulani.
Mm.
Akashangaa.
Akashangaa.
Wewe?
Ilikuwa ni before Mkatoliki.
Yes. No, no, no.
Mm. After. Ilikuwa ni baada.
No, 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 no. Ni before haijawa released.
Kabla huja ndiyo.
Akaniambia kweli ni wewe? Basi na pale tukaanza kushare vitu vingi. Nimemwona nilikuja akaniambia sasa ndo nimekumbuka bana, mama aliniambia huko sehemu fulani.
Mm. Mm.
Okay, ndo tukaanza kunanilia sasa. Amenifahamu kaza kwenye ukubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi namuappreciate sana kwa sababu ni mtu ambaye yuko smart.
Mm.
Baba Askofu ni mtu ambaye ana akili sana.
Mm. Yes. Sana.
Lakini pia ni mtu ambaye nikimwangalia nasema yeye kweli tunashukuru Mungu kwenye familia alijitoa kwa ajili ya nani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumkabidhi ile hati ya dedication, yani wakfu ni dedication.
Mm. Mm.
Nilitaka nimpe kitu ambacho kikubwa zaidi kutoka kwangu.
Mm. Ambacho unakipenda zaidi kama ulivyosema pale.
Yes, yes, ambacho nilikuwa natafuta nimpe zawadi gani, nikasema no, no, nimpe hiki ambacho nampenda.
Mm.
Kwa hiyo nakipenda zaidi. Kwa hiyo nilimkabidhi kama zawadi, kama dedication, kama sijui nisemeje, kama nafasi ya kulea wimbo huu.
Mm. Mm.
Na kama umeweza, nilikuwa najiona pia kama baba askofu amefanya kazi majimbo yote tangia yuko Mwanza, Mbulu, mpaka amefika Dar es Salaam, amekuwa ni askofu ambao kila mtu anamzungumzia vizuri na yuko strict, yuko smart.
Mm. Mm. Mbulu. Mm. Sana. Mm.
Sasa na nilivyofanya ule wimbo nikasema okay, hii ni kama blessing inaanza kurudi tena kwenye familia, lakini katika namna mimi ambayo nimeifanya, okay, namkabidhi basi blessing hiyo.
Mm. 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 Mm.
Yes. Kwa hiyo yeah, nilikuwa ni ku appreciate kwamba kumbe hata katika vitu vidogo tulivyonavyo tunaweza tukavitumia kufanya jambo kubwa pasipo sisi kujua.
Mm.
Baba Askofu naamini alivyofanya kazi majimbo yote, sifa alizokuwa nazo, hakuwahi kuwaza wakati yuko mdogo alikuwa baba ananiambia tulikuwa tuna maisha ya kawaida kabisa.
Mm. Kawaida.
Yaani tulikuwa ni watoto wa wakulima kabisa. Tulikuwa tunaenda shule na mfagio, kidumu. Yaani maisha ya kawaida.
Mm.
Lakini kutoka kwenye kawaida wake Mungu aliwainua.
Mm. Aliwainua.
Yes. Kwa hiyo katika ukawaida wangu mimi Mungu aliniinua without knowing.
Mm.
Yes. Kwa ndio maana nikamkabidhi. Nilikuwa ni mtu na muappreciate tangu zamani sana.
Mm. Hongera sana Emil.
Asante.
Na siku ile ile akasema sasa wimbo wa Mkatoliki urudiwe, urudiwe. Hongera sana Emil.